UDUGU wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga hadharani. UDUGU wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga hadharani. Noma sana, noma sana. Oh. Najiuliza swali, sijui kwa nini mimi na kaka tuelewani, hata wake zetu hawasalimiani, kisa ni mali ndo hatupatani. Kuna wengine wanagombana gombana, wakiamwaga wanapigana pigana, kuna wengine wanarogana rogana sababu ya mapenzi. Kisa UDUGU wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani.
Anko. Mimi nishafika. Sema naona kuna majumba majumba amejenga jenga mavuvalala majumba hana mtaa wala nini, yani afu sielewi wala nini. Hebu nipe maelekezo kamili basi. Eh? Kwenye njia mimi nishafika. Si unajua afu sielewi yani. Moja kwa moja. Hamna noma.
Yaani mjomba bwana, yani hatua zake kama kalungu yeye, tangu apige simu yani muda wote yuko njiani tu, yuko njiani tu.
Anko.
Ankali.
Ambie mjomba.
Ah, safi mjomba.
Naona umechili hapo.
Eh bwana.
Ndio mjomba.
Naona unataka kupaa. Mjomba bwana.
Ambie mjomba.
Safi ankali. Hizi hapa mwanangu.
Niambie.
Faida.
Ipo poa?
Hapa Mwanda.
Naona umebali.
Sasa mimi nimekuita hapa, nataka tuzungumze kitu kimoja. Sikutaka tuzungumzie kule nyumbani kwangu kwa sababu nina wateja na sikutaka kuzungumzia pale kwako. Umenielewa vizuri? Kitendo alichokifanya mdogo wako sijakipenda.
Mdogo wangu Shazi.
Eh?
Mbona nyumba hapa imekuwa chafu sasa hapa? Eh?
Eh?
Hebu angalia uchafu nini, malazi mengi sasa hivi, si unajua tena eh? Sasa hivi.
Sasa kwani mjomba, mimi nalala kiwanjani mpaka unaniuta tunaishije? Eh.
Eh? Kwanza nyumba ipo kimya, eh?
Mjomba, nyumba ipo kimya vipi? Wewe ushaikusikia duniani kuna nyumba inazungumza?
Hata mziki mambo ya mbele yale si unajua yale.
Eh.
Eh, yo yo aha aha yo yo, si unajua tena mjomba. Eh? Sasa maisha gani unaishi hivi kimya nyumba nini?
Mjomba nini hiki?
Eh?
Nini hiki?
Mambo haya ndo yenyewe. Si unajua eh?
Eh.
Mambo ya kublame blame ile.
Eh. Eh.
Eh, yo yo. Eh.
Na hiyo mikono vipi?
Si unajua tena mambo kuhang, kucheck nini, si unajua?
Ah, mambo mableka.
Eh, mambo ya mbele.
Ulaya Ulaya huko.
Eh.
Hata Tanga walimba Ulaya Ulaya.
Eh.
Karibu bwana.
Asante mjomba.
Karibu tuongee bwana.
Haya bwana.
Eh, Mungu wangu, leta tikupokee begi.
Vipi bwana? Mhm.
Da, ustaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Vipi shangazi yupo? Yupo wapi shangazi?
Eh?
Mjomba shangazi yupo?
Shangazi yako bwana
Mm.
ametoka kidogo, ameenda matembezeni kidogo. Si unajua watoto wa kike wale.
Mm.
Eh.
Yeye huyo mdogo wako amekuja nyumbani kwangu, amekuja kwenye kilinge changu, ameanza kuongea maneno makali, eh? Kibaya zaidi amenikuta nipo na mteja. Ananitukana, we mganga gani? We mganga nyambu, eh? Mganga wewe, mimi nitakuja kuolewa na wewe. Yaani mimi nyambu, mimi nyambu.
Sasa ilikuwaje mpaka kaja kwako?
Kaja sasa mimi kuongopee kwa ili iweje?
Kwa uliko ofisini?
Nimedondoka juzi hapa na ndege nini?
Umedondoka?
Nimeingia nimedondoka na ndege.
We. Eh, umedondoka?
Nimekwea pipa nini pale Mamtoni nini eh?
Ah, bwana.
Nimedondoka na ndege hapo juzi hapo.
Sasa ulivyodondoka mbona hujapiga simu kama umepata ajali?
Sio kupata ajali, yani nimeshtua na ndege yani airport hapo. Mm.
Ah, yaani ulifika na ndege?
Nimefika na ndege nini?
Ah, sasa ulivyoniambia umedondoka na vyombo vya habari sijasikia, umenichanganya sana ise.
Ah.
I see. Karibu bwana, mji ndo huu bwana. Si unajua watoto wa kike wale.
Mm.
Mama yangu. Mjomba. Mjomba vipi?
Samahani kidogo, samahani naongea na simu kwanza.
Ah, sio samahani, kwani umefunga Twitter mbona uko hivyo?
Samahani, samahani. Sio tu. Nimeingia hapa, si unajua. Wanasemaje Marekani hapo?
Eh?
Sawa, mwambie akutolee pale kwenye draw ile. Hamna noma. Okay. Mjomba unasemaje?
Mjomba nasema huko Uhaya huko mlipotoka mnafungwa spika au Twitter?
Hakuna Twitter. Samahani, samahani.
Unanesa muda wote kama una springi mwilini.
Hivi mjomba mkono yupo wapi?
Muulizia mkono sijui nani. Achana hayo mambo bwana. Wewe kama umekuja tiulizie mimi.
Wote si ndugu zangu.
Ulizia watu wa maana, unatoka ule unaulizia mkono. We kama umekuja na ulizi mjomba, anza na mimi. Maswala ya mkono natoka wapi?
Kwanza simu yenyewe kwanza ndogo. Mimi nimemuulizia mkono kwanza. Mkono yupo wapi ili tujue hata kama ulisi nini kupeni.
Mjomba bwana, kweli nimeamini ukimchunguza bata huwezi kumla. Naweza nikashindwa kukupokea hapa. Twende ndani tukazungumze kwanza.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja shemeji yangu. Mimi sio nyambo. Ila ukitaka nikufanyia unyambo nitakufanyia unyambo kweli. Umeelewa uzuri? Mimi nimepewa vilinge, yani nimepewa vibuyu na babu Tekero wa Mkoma. Nimepewa mimi viilizi kama vyote. Sasa yeye anakuja pale, bora sangeniita pembeni.
Kakwambia yeye Shazi hivyo vyote?
Yote hayo.
Sasa nikwambie, Shazi mdogo wangu mimi. Kwa wewe niachie mimi. Mimi ndo nitafanya kazi zote. Yaani mimi ndo nitarekebisha hiyo Shazi na atakuja kuomba msamaha.
Acha nikupokee, ufike salama, nikuandalie chakula. Umenielewa bwana?
Mimi siwezi kula chakula cha hapa. Mimi nitaenda kule bwana.
Wapi Ulaya?
Nitaenda pale Mlimani City pale. Mimi siwezi kula chakula cha hapa. Chakula kenyewe unapika kwenye matofali hapa. Chakula gani? Kwanza mjomba, hebu angalia umevaa viatu vya kuogea. Viatu vya kuogea mambo gani ya mjomba?
Yaani ningejua kama unakuja hivi hata simu yako nisingepokea.
Maisha gani haya bwana?
Twende ndani. Twende ndani.
Twende, hamna kunguni.
Kuna kunguni? Hili banda la mbwa hili.
Kunguni hamna? Si unajua tena mambo ya kunguni nini, si unajua?
Wewe umeenda Ulaya, mbona kama nina mashaka na wewe?
Kwa nini?
Mbona umeanza muda mrefu stori nyingi wewe mjomba, tangu nitoke huko nimedondoka na ndege mpaka nikawa nashangaa umedondoka na ndege. Wewe umecheza movie ya Stikondo. Umedondoka na ndege vipi mpaka nikawa nashangaa umetokea tokea vipi kwenye ndege ukadondoka?
Mjomba.
Mwambie. Sawa? Afu kaa ukijua shemeji yangu mimi yule mdogo wako mimi nampenda. Mimi jinsi nilivyo appearance yangu mimi sio kwenda kuoa waganga wenzangu. Mimi lazima nichukue mtoto kama yule pale. Mtoto mimi nikimwona yani no, nafsi yangu yani imekufa imeoza. Yani mimi na yeye yani kama uji na mgonjwa.
Mimi nakuamini ujue wewe.
Kweli?
Kwa hiyo wewe na wewe niamini mimi. Issue hiyo itaisha kabisa.
Kabisa.
Na kunguni bwana.
Twende.
Umenielewa?
Sawa.
Wewe kunguni, wewe Ulaya kunguni utaona hapo umejuaje kunguni wewe? Au wewe umeisha Saudi hapo Botswana kwa kina Makilikili.
Hata kipindi kile. Mimi mwenzako nimeingia mpaka Marekani.
Kuna mwenzio alisema oh, nimeenda Msumbiji Maputo, kumbe kapuliza Maputo kwa mangi hapo.
Hapo mimi sielewi bwana.
Nyinyi mna mambo mengi nyinyi.
Twende bwana mjomba.
Vipi lakini mjomba, Ulaya vipi huko?
Ulaya kama kawaida.
Hamna dawa huko unazipata za kuongeza urefu?
Dawa gani? Wewe urefu hauna dili duniani hapa. Kwanza mimi mwenyewe yani ningekuwa mrefu hata pipa lenyewe nisingepanda, ningepanda kwa hela kwanza.
Kwa hiyo unapanda free.
Mimi sasa hivi napanda free.
Wewe unapanda ndege yani kama nzi.
Kama nzi kwa sababu ufupi wangu.
Ah, kweli ufupi sio hoja.
Basi afu mjomba, kuna mtu kakusearch nini au ndo hebu angalie kwanza. Kuna mtu kakusearch.
Umasikini wangu, hata nyimbo limbwago umasikini wangu.
Hapo hebu angalie mjomba viatu vyenyewe hivyo. Hebu twende kwanza mimi.
Mjomba, umekuja kwangu kuninanga, umekuja kufanyaje? Kwa sababu na mwendo wako huu, mimi malumalu simenti ile haijakaziwa sana.
Nakwambiaje kwani ndani kuna cement? Kwanza hebu angalia nyumba yenyewe kwanza, nyumba imekaa ina plaster kibao mjomba. Nyumba gani?
Hii nyumba ina kidonda mpaka iwe na plaster.
Hebu angalia. Hapo hebu angalia mjomba. Mimi nitakutafutia mfanyakazi.
We dawa yako kitanda cha kamba. Kila siku nitakukuta chini wewe.
Kwa nini? Mimi siwezi kulala hapa kwanza hivi.
Ila sasa wewe subiri mimi nijue nitafanya mchezo gani.
Basi taribie.
Hilo wewe hilo ondoa mashaka. Kuwa be free.
Haina shida. Haina shida.
Yaani shida ikitokea nipigie simu.
Basi haina shida.
Si unaniamini?
Nakuamini sana, nakuamini sana.
Basi usijali kuhusu.
Basi haya.
Sawa?
Fanya hivyo basi.
Haya, usijali.
Mzee wangu bwana. Kaibu bwana, maana tukikuona wewe tunasema kama msimu wa jua, ukiona ule muhali wa mvua ule ujue kuna lolote linatokea hapo.
Ni kweli.
Au wenyewe wanasemaga ukiona mvua na jua inanyesha basi ujue simba anajifungua, afa asijue ametiwa mimba na nani. Kaibu.
Gondo. Mimi nimekuja hapa na kitu muhimu. Na unaambiwa mjumbe hapana kuuawa. Mjumbe yeye analeta message ile ambayo amepewa kutoka huku ilitoka ndio nakuletea. Wewe si una mdogo wako anaita mkono.
Mkono kaniagisha mimi naenda kule kwa ndugu yangu. Mwambie alegee, alegese. Yeye kitu anataka ni wewe na yeye mukae chini, murekebishe ile difference yenu na yeye. Sababu nasikia hapana kupatana, hapana kusabiana, hapana kuulizana, hapana kujuana, hapana hata kwenda kugonga mlango kwa mwenzake. Wewe uone hii kweli ni kitu sio mzuri. Wewe unaonaje hii habari?
Mzee wangu, mimi nimekupokea sana kwa heshima. Ukiniambia eti mimi na mkono tikae chini nitiongee, kwanza tielewe kila mtu ana makali wake, kwa atakaa huko na mimi nitakaa huko. Masuala ya kuniambia tilegeze moyo, moyo sio spana, siwezi kulegeza kizembezembe.
Legesa. Wewe umekuwa ndimu sana.
Kwanza lazima uelewe kitu kimoja, mimi tinakuheshimu sana. Laiti kama tingetambua unakuja hapa kwa masuala haya, sidhani kama tingekupokea. Lakini acha tikupe makavu yako tu ukae ukijua mimi tina misimamo kiasi gani.
Haya, kausha.
Kausha.
Si ndio masema makasha. Haya.
Makavu. Mimi naomba ugomvi wa mimi na mkonyo tiachie wenyewe. Hata wazee wa zamani wanakwambia ukiwaona ndugu wanagombana, shika jembe nenda kalime. Walikuwa na maana kubwa, usije ukaingilia ugomvi wa ndugu. Achana na sisi, hii ni vita Pakistan na Israeli. Ukiingilia wewe utasababisha tikuvunjie heshima.
Hata hapo kushakunja. Wewe unakosea. Sababu wewe kumbe naye kumbe mzee inaonekana. Wewe hujijui sura ni inaonekana ya sasa wewe.
Nani mzee? Wewe unanikokea moto mimi.
Unaonekana sababu wewe unaongea mbele, huwezi kuangalia mbele na nyuma.
Kwani wewe una kazi ya kufanya? Unanikeha, unanikeheketa. Zungumza mengine bwana.
Sasa hivi wewe Gondo unataka kumsulumu au unataka kufanya nini? Sababu haieleweki, kila kitu wewe utake, kila kitu wewe utake. Wewe mchawi. Alafu unanuka nuka majani majani majani. Umepaka perfume gani?
Wewe umekuja kutichunguza, umekuja kuleta mashtaka.
Naona tu ile perfume inaingia kwa pua yangu alafu napata kama malaria.
Kwa hiyo wewe pua yako inanusa kama mbweha, muda wote iko juu inanusa nusa.
Unajua mimi ni serikali hii ya sasa hivi.
Serikali ya nani? Sasa wewe nakwambia hivi, hapo umejichanganya. Kuanzia leo naomba nikueleze ukweli, hapa umeavagaa.
Kubaragala?
Katika mambo haya naomba usitifuatilie sana. Naomba utambue kitu kimoja. Kinyonga ana mwendo wa polepole, lakini kwenye moto huwa na spidi zaidi ya farasi, kwa sababu anaepusha kifo chake. Sasa wewe unataka kutipatanisha mimi na mkonyo. Mzee, watu sasa wanasemaga mchicha unaanzaga kama mbuyu. Sasa hapa mbuyu umeanza kama mchicha. Nisikilize. Sitaki uingilie ugomvi wetu mimi na ndugu yangu. Tiachie wenyewe, timalizane wenyewe. Hii ni sawasawa vita ya Waisraeli na Wapakistani. Mitume yenyewe imechemka hapa. Kama ulikuwa utambui, mimi ni mmoja kati ya watu ambao walipigilia misumari.
Nisema mkono kwamba yule kiona anafumba fumba macho ujue amechanganyikiwa. Wewe umechanganyikiwa?
Chizi babako. Unamuita nani chizi?
Amesema ndugu yako kwamba huyu bwana mrekebishe, mwambie anyooke.
Umekuja na heshima zako unamuita nani chizi? Ondoka kwangu.
Wewe tatizo lako ni kwamba hutaki kuambia ukweli, unang'ang'ana tu.
Ukweli unapatikana kwenye Biblia na msahafu bwana. Ukweli utakuwa na mjumbe. Wewe suluhisha shughuli za wake zako huko, wake za watu, sijui umbea umbea, kauze viwanja, kafanya nini?
Gono.
Wewe mjumbe una akili wewe.
Gono, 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 gono.
Wa nini? Kwanza wewe nakwambia na wewe hizo kesi unazozileta nyingine, yeye kaondoka na wewe unakuja kunitibua.
Nimueleze. Sio, sio. Wewe sikiliza.
Alikuja kwako.
Nikwambie, ngoja nikwambie gono.
Wewe vipi wewe?
Kutokana na wewe vile huko unatakiwa ukapatiwe utaalamu kwa Mposa. Yule ndugu yako utamwambia aenda akachote mchanga, mwage kwenye kiwanja ndani ya nyumba, wewe prip
Akachukua hata mafuta na akupake wewe.
atakuletea basi utaona.
Amletee nani? Nenda zako bwana.
Wewe baba kando nakwenda.
Nisikilize. Wote tulikuwa tunakuheshimu kuliko wazee wote kijijini, lakini wakati wazee saa mbovu wewe namba moja. Mimi siwezi kusuluhishwa kipumbavu na mtu kama wewe. Una miaka mingapi katika uongozi wako? Miaka 30, hata kiwanja cha wizi una. Umekaja kufungia wake za watu tu. Kwanza na siri zako wewe. Wanafunzi walikuja kushtaki yule mmoja na mimba yako. Wewe shughuli utayama. Huu mji utaona mchungu. Kiongozi gani tangu mwaka wa serikali ya Kikwete Ya Nyerere, ya nani yule Waziri Mkuu Sokoine, ulikuwepo mpaka leo. Alafu hujawahi kukonda, manake wewe sio kiongozi mzuri. Kiongozi mzuri lazima akonde kwa sababu anawapigania wananchi. Wewe mpumbavu, huwezi kunipatanisha mimi na ndugu yako wewe. Ili vita ameshindwa mitume Israeli huko. Mpumbavu ni mzee huu. Ukavu sana. Kibanda chako na kichoma moto. Utanijua vizuri. Mimi ni mshamba bumbui kwa minyasa huko. Sio mjinga mjinga kama wewe. Kwanza wewe sio Mtanzania wewe. Mjaluo gani? Wewe Mkenya wewe. Nitamtafutia kesi za ajabu ajabu mwaka huu. Kwanza siku hizi tunataka viongozi vijana kwa sababu tunaenda nao sawa. Kiongozi wazee kama hao amekalia uchawi tu, kitu kidogo kitu kidogo unasuluhisha nini? Ili bifu la mtu mbili mtu banga, wewe linakuhusu nini? Hii ugomvi wa familia. Mkono mimi tantalo. Huyu mzee kaja kumletea vitu, mimi nywele zangu alianza kuzungumza tu, nywele zimenisisimka kama nimeona nyoka. Huyu kamtuma mzee alete vitu. Hapa uchawi hauwezekani. Yaani hapa we mjumbe, labda aje wa halmashauri kuu ya serikali, sio mjumbe kama wewe. Mjumbe miaka 30 sasa hivi nikupiga mahesabu una miaka 200, umemzidi hata marehemu Kidude. We mjumbe gani ufi? Mpumbavu wewe.
Ndiyo baba. Natumaini sasa umekuja na jibu zuri la kazi nilokugaia.
We, mimi sishindiwi kitu sana, lakini mambo kidogo, hii ndugu yako kichwa chake mzuri.
Kwa nini?
Mimi kama imekuwa kama chisi chisi hivi hivyo, mtu haeleweki, sura inakuwa kama ndimu, ukimwambia kitu haelewi. Kila ukimwambia kwamba wewe ni ndugu yako, mkono we ndio ndugu yako kabisa, kuna ndugu mwingine kuokota. Ah, mimi sitaki, nimekuja mkali, ai, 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 moto.
Ya, nilikwambia.
Najaribu jaribu, lakini nakataa kataa tu.
Yule ni mdogo wangu mimi, namjua. Ndio maana nikasemaje, nikutafute wewe uende. Yule namjua mimi. Mimi na yule ni baba mmoja, mama mmoja. Na tumeachwa hao wawili tu. Yaani namjua.
Asi ye sio kama amenishinda, ila mwelekeo ndo bado.
Ehe.
Si unajua mtu anababaika babaika, kumwambia hivi hataki hataki. Nakwambia ilikuwa macho ilikuwa mpaka nyekundu, nafanya nini? Kasema ah, wewe sikiliza, yule ni ndugu yako na mimi ni mwenyekiti, mimi nimetumwa ujumbe maalum kutoka kwa mkono kwamba wewe ni ndugu yake, mkae mfanye organization, muwe kitu moja. Haitaki
Kwa hiyo amegoma.
migoma migoma goma kidogo.
Sasa anagomaje? Na wewe yule ni mwananchi wako. Na hili ni eneo lako. Sisi wote ni wananchi wako. Na yule ni mwananchi wako mmoja wapo katika sisi wananchi wako, na ukaniambia kabisa hakuna mwananchi ambaye atakupinga wewe. Na nashangaa sasa unaponiambia kwamba yule bwana amegoma. Amegomaje ikiwa wewe ndio mwenyekiti na yule ni mwananchi wako, kwa nini agome?
Ah, sijashinda, nimekwambia mimi sijaweza kushinda kwa sababu mimi nimesema mimi ni advocate, sio mtu. Hichi cheo nimepata kwenye elimu, kwenye elimu ndio mimi nimepata hiyo kwamba huyu mwenyekiti anaweza, kwa sababu ni advocate, anajua mambo ya sheria, anajua mambo tena. Sikusomea hapa, nimesomea hapa Kisumu, hapa kupitia Mwanza Kisumu huko nimesoma, yeye nikapata hiyo. Sasa mkono, nikwambie kitu moja, hamna advance.
Lakini unakumbuka siku ya kwanza. Siku ya kwanza nakupa kazi, tulikaa two people, me and you, wawili, face to face, eyes contact, tuliangaliana machoni.
Yes, of course. Yeah.
Si ndio? Tumekaa tumejadili, ukaniambia kazi unaiweza, na nikakupa advance ya kazi, na tukapanga kwamba ile jambo likishaisha na kumalizia hela nyingine.
Ah.
Sasa leo unaponiambia amegoma na hela umeshachukua bwana mwenyekiti, nashindwa kukuelewa kwa nini agome. Basi kama kagoma rudisha ile hela yangu.
Sasa hilo sasa ni ile tu, kuna fomu, kuna vitabu, kwa sababu hii mpaka niwe deep. Mtu huyu mtu sio wa kawaida. Kuna inaonekana kuna mtu anamsukuma sukuma. Alafu nikwambie kitu kingine, alianza kuniambia, oh, wewe mwenyekiti, inaonekana unapendelea mkono, chukua. Nikamwambia "Ah, ondoka na hela yako, usinifuate mimi, sio mtu wa kubabaika na pesa ndogo ndogo, kwa sababu nilikuwa na kwa simu. Kwa hiyo sasa nikipata kama 100,000 mambo yanaweza kunyoka.
Mimi mwenyekiti sijakataa kama pale kuna wajumbe, kuna muhuri, kuna karatasi, kuna sijui ile ya kubania ile tap, sijui kuna saini, hivi vyote navijua. Lakini hela nilokupa ni nyingi mjumbe, mnani mwenyekiti? Unanichanganya sasa.
Mwenyekiti unanishusha.
Unanichanganya mwenyekiti. Yaani mpaka naona wajumbe zako kabisa hapo mbele ya uso wangu kwa sababu kwa kitu unachokifanya mjumbe. Mjumbe unanifocus. Sawa? Tulikubaliana vizuri na ukaniambia nikupe hela. Hela nimekugaia. Sasa kazi uliokwenda kuifanya haijakamilika.
Ah.
Na tulishapanga kabisa kwamba hili jambo mpaka akubali huyu bwana.
Sasa ai, yani huku moto na huku moto.
Siwezi kukupa hela nyingine. Kwa sababu nikikupa hela nyingine inakuwa sasa tunakwenda nje ya makubaliano yetu. Makubaliano yetu yalisema kwamba ukifanya kazi ukimaliza advance nilokupa ile na kumalizia kazi hela nyingine ilobaki. Sasa leo hii kazi hujaimaliza unaniambia tena nikupe hela nyingine. Hilo siwezi kugaia. Najua wewe ni mjumbe, una hekima, una busara, najua ni unanichanganya sasa.
Mkubwa.
Unanichanganya kwa sababu kazi hujaifanya. Kazi hujaifanya mwenyekiti, kazi hujaifanya mwenyekiti. Kwa hiyo unanichanganya kabisa.
Sikilisha mkono. Nimekwambia hii mimi nitajolosa tu. Huyu mwe hawezi kunishinda. Mimi kwanza ni mwananchi, mimi ni serikali. Nikiongea mimi hata serikali wenyewe nakumbuka. Wanajijua.
Mwenyekiti, tulipanga ukikamilisha kesi, jambo likienda vizuri ndio nakumalizia hela. Hapa sikupi hela mpaka jambo liishe.
50.
Jambo likisha nakupa hela yako.
50. 50.
We
50,000. 50 oblique dash.
unasema?
50,000 oblique face. Yani hiyo usiongeze hata sumuni.
Kwa hiyo amesema kwamba yeye akupe ongo, si ndio?
Hii kama mchusi tu, sio yani ile ya mwisho utakata.
Kwa hiyo anataka akuonge.
Ete nimshinde mkono, atamweza mkono. Mkono
Akupindue.
pindua mesa.
Sasa sikiliza. Kwa sababu yeye anatumia mbinu nyingine za kivita, anataka akupindue wewe upande wake.
Kichafu hiyo.
Mimi nalikubali ombi lako. Nitakuongeza 50,000.
We. Utavuja meno yangu mkono. No, unajua mimi na mapengo. Umeona?
Nimeona. Na kuongeza 50,000.
Pitia uji.
Unajua wewe ni mwenyekiti ambaye tunakutegemea sana.
Nimesoma.
Alafu ni mwenyekiti ambaye mwenye hekima na busara, kwa sababu hata nani rais Mama Samia alivyokuja kutembelea kwa masuala sijui ya kuzindua sijui umeme, sijui jenereta la umeme, sijui nini na nini, kuzima jenereta, kufungua umeme, sijui nini.
Sana.
Ulikuwa front kimbele mbele, nikasema kumbe mwenyekiti ni mtu muhimu. Serikali pia inamwamini.
Uliona
Angalia rais anakuja kuzima jenereta, anafungua umeme, alafu mwenyekiti wetu Mzee Onyango yupo kimbele front.
tena niliweka, uliona vile
Nilikuona umepiga kitai chako hivi.
mimi nakwambia nilimelemeta. Alafu mimi piga ile sio sale ilivaa.
Alafu ulipiga kitai hivi.
Watu wananiambia bana hii bulletproof. Nikamwambia no no no, hii ni nguo tu.
Lile sio bulletproof, lile ni koti.
Alafu sasa bila nilivyokuwa napendeza, watu wananishangilia. Sasa unajua ukishangilia kisamba namna inaonekana hii mambo inaonekana mambo ya mpira hii.
Mwenyewe ukawa unapungia hivi. Ukawa unapungia hivi.
Yaani ile ya kioo.
Yaani mwenyekiti nakupungia na wewe punga. Mwenyekiti nakupungia na wewe punga.
Alafu
Mwenyekiti niangalie kidogo. Nakupungia na wewe punga. Nakupungia na wewe punga. Punga mwenyekiti wetu. Mwenyekiti wetu punga jamani.
yaani ile naambia punga, yaani umri wako ende mbele.
Ndiyo mwenyekiti wetu punga jamani.
Using'oke karibu.
Punga mwenyekiti wetu.
Uking'oka karibu utapata tabu.
Tena lile punga lenyewe lenyewe, lile la Ifakara.
Alafu naangalia unaweka pause.
Ndiyo.
Waita hiyo.
Mwenyekiti wetu punga jamani.
Mke wangu, unaenda wapi?
Wewe unanizalau, wewe unanizalau.
Kuna shida gani mke wangu?
Yaani unaona mimi kama yani si una hivyo unachukuliaje bwana?
Hapana mke wangu, unajua makelele sio mazuri mke wangu, hata riziki pia zinapotea mke wangu.
Eh. Mimi napenda. Kama ungekorejea siku anapiga kelele ndani, wewe unanizalau. Sasa basi naomba nikwambie. Hivyo unaona mimi nimezeeka eh? Sipendwi, mimi napendwa.
UDUGU wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga hadharani. UDUGU wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga hadharani. Noma sana, noma sana,